Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa mkali Twaha Kassim Kiduku kutoka milima ya Uluguru Morogoro atawania ubingwa wa PST Super Middleweight dhidi ya bondia Alick Mwenda, bondia huyu kutoka nchini Malawi. Twaha Kassim Kiduku na Alick Mwenda watakutana kwenye knockout ya Mama Season 5, mchezo ambao utapigwa Julai 26 mwaka 2025. Yes. Pambano hili la Twaha Kassim Kiduku litakuwa pambano la kimataifa na litakuwa la kuwania ubingwa PST. Twaha Kassim Kiduku amekutanishwa na huyu Alick Mwenda, raia wa nchini Malawi, kwenye pambano la raundi 8 katika viwanja vya Posta Kijitonyama, Dar es Salaam. Hili pambano litaonyeshwa TV3 HD pamoja na WhatsApp TV. Yes. Tuangalie sasa mpinzani wa Twaha Kassim Kiduku na mambo mawili matatu kuhusiana na rekodi kati ya wakali hawa wawili. Huyu mpinzani wa Twaha Kassim Kiduku ni bondia wa aina yake. Hii ni mara yake ya tatu kuja katika ardhi ya Tanzania kucheza dhidi ya bondia Twaha Kassim Kiduku. Tayari Mwenda alishakuja katika ardhi ya Tanzania kucheza na Watanzania watatu, ambapo awali alicheza dhidi ya bondia Alibaba Tarimo mwaka 2014, pambano ambalo lilipigwa tarehe 12 ya mwezi wa 9, lakini pia pambano hili alipoteza kwa matokeo ya point kwa majaji wote watatu. Tarehe 24 ya mwezi wa 5 2025, huyu mpinzani wa Twaha Kassim Kiduku alicheza dhidi ya bondia Abdalla Paz wa Paz alimaarufu kama Dullah Mbabe kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8, na kwenye pambano hili aliweza kupoteza kwa matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya tatu tu na Mbabe akaibuka mshindi. Yes. Huyu Mwenda ni mkazi wa Lilongwe nchini Malawi. Alianza safari yake ya mchezo wa masumbwi hadi ngumi za kulipwa tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2006 dhidi ya bondia Musa Ajib, raia wa Malawi pia. Pambano lake la kwanza alipoteza kwa matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya pili dhidi ya huyu bondia Ajib. Yeah. Mpaka sasa Alick Mwenda ni bondia mwenye hadhi ya nusu nyota, akiwa amecheza jumla ya mapambano ya 30, ameshinda 11, amepoteza 19 akiwa hana sare hata moja. Kashinda 11, amepoteza 19. Huyu mpinzani wa Twaha Kassim Kiduku anashika nafasi ya 865 kidunia kati ya mabondia 1872. Nchini Malawi anashika nafasi ya tatu kati ya mabondia 4. Yes, ana jumla ya raundi 178. Mwamba anatumia Orthodox. Pambano lake la mwisho ndio hilo ambalo amecheza na Dullah Mbabe mwaka 2025 mwezi wa 5 na kupoteza kwa technical knockout raundi ya tatu kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Kwa mwaka huu 2025, pambano dhidi ya Twaha Kassim Kiduku kwa Mwenda litakuwa ni pambano la 4. Mpaka hivi sasa ameshacheza matatu, ameshinda moja na kupoteza mapambano mawili. Naam, tumtazame Twaha Kassim Kiduku. Yeye ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2, anashika nafasi ya 156 kidunia kati ya mabondia 1790. Anashika nafasi ya pili nchini Tanzania kwenye Super Middle kati ya mabondia 38. Twaha Kassim Kiduku ana jumla ya mapambano 36, ameshinda 25, amepoteza 10 akiwa ametoa sare pambano moja. Kwa mara ya mwisho kuonekana ulingoni Twaha Kassim Kiduku ni pambano lake la ushindi wa pointi dhidi ya bondia Limban Limo, pambano ambalo lilipigwa Posta Dar es Salaam, pambano ambalo pia liliandaliwa na Peak Time Media baada ya kutoka nchini Ujerumani kuchezea kipigo dhidi ya Jagan Dabestin, pambano ambalo alipoteza kwa matokeo ya point kwenye raundi 12. Yes, Twaha Kassim Kiduku anaenda kucheza na bondia huyu ambaye alichezea kichapo kutoka kwa Abdalla Paz wa Paz kwenye raundi ya tatu. Wewe kwa upande wako una neno lipi la kuongea kwenye fight hii ya Twaha Kassim Kiduku dhidi ya bondia Alick Mwenda? Tukutane kwenye comment.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.